Mwa smile kidogo, lakini nikizungumza nataka kidogo muinue sauti, sawa?
Mhm.
Wewe ndiye husband, lakini sikupati uzuri kwa mwangaza.
Ndio mimi. Mm.
Kidogo uweke kwa kiti, kwa mlango itakuwa ni bora. Wewe hapo sawa, lakini mheshimiwa, sasa hapo kamera yangu itakupata uzuri kidogo.
Mhm.
Ilikuwa nataka kujua kidogo upright, nataka sauti eh.
Mm.
Hebu niambie, umemleta wife last week, sasa ni 7 days eh?
Mm. Mm.
Alikuwa na shida gani?
Shida yenye alikuwa ako nayo ilikuwa ni kuhisi kisunzi kwa wingi, akawa pia wako na homa homa ambayo haiishi,
Naam. Naam. Kisunzi kwa wingi, homa homa haishi.
homa kila kwa mara, halafu akawa na shida ya kuumwa na viungo.
Ndio. Naam.
Sasa tukaenda mpaka kwa daktari.
Naam.
Tulipokutana na daktari akatutuma kwa vipimo, tukaenda tukapima vipimo ya kwanza.
Naam. Daktari yupi sasa?
Daktari anaitwa Ndegwa, Dr. Ndegwa, yeye ni physician na hiyo ni kama miezi mitatu minne nyuma.
Naam. Miaka mingapi iliyopita mambo hayo? Kwa hivyo shida ya mama ni miezi 3 4 iliyopita.
Mhm.
Okay, na wife ndio huyo, sio?
Yeah.
Dada nakuona, lakini sasa mko mzuri. Siku zile wiki iliyopita ilikuwa uko taabani kidogo.
Nimekuwa nilikuwa mbaya zaidi, nilikuwa mbaya zaidi, nilikuja hapa sura iangaliliki.
Ulikuwa? Naam, naam. Ni kweli. Sasa mko mzuri mashallah, na husband anajivunia hapa. Na Mungu akubariki.
Amen.
Amin inshallah. Naam. Tuendelee.
Yes, sasa
Tutaeleza sababu kwa nini anasema hivyo. Wiki alikuja hapa kabla ya leo alikuwa yuko vipi, na baada ya wiki sasa ni yuko vipi. Tuendelee lakini.
okay, sasa tukaenda kwa daktari, tukaenda akatutuma kwa vipimo, tukaenda tukapima kitu inaitwa rheumatoid factor ambayo hiyo inapima ugonjwa unaitwa arthritis.
Akaenda kwa daktari. Naam. Ndio. Ndio, rheumatoid arthritis, naam, naijua sana.
Sasa hiyo ikapatikana kwamba iko positive.
Okay.
Sasa tulipompelekea majibu akatutuma tena kwa laboratory nyingine kwa hapa Mombasa inaitwa Lancet.
Ndio.
Tukaenda tukapima vipimo, tukaenda tukapima DNA na ANA.
Ndio.
Sasa hii ANA ambayo ilikuwa inapima ugonjwa inaitwa lupus.
Ndio.
Tulipoenda kupima ikapatikana lupus iko positive.
Sana.
Sasa tukaendelea na matibabu ambazo ni dawa alikuwa daktari anatutuma tuende tukanunue, na gharama yake ilikuwa ni ya juu kwa sababu hizo dawa nyingi zilikuwa hazipatikani kwa hizi chemist za kawaida.
Ndio, gharama yake? Aha.
Nakumbuka ilikuwa nikija mara kwa mara hapa Mombasa, hizo dawa nilikuwa nazipata hospitali ya Aga Khan peke yake, ile pharmacy ya Aga Khan.
Aha. Okay. Aha.
So hizo dawa alikuwa anatumia kwa ni kama miezi miwili ama mitatu.
Gharama ya dawa ni ngapi?
Gharama ya dawa nikipiga mahesabu, kwa sababu nakumbuka kuna dawa zilikuwa ni za aina nne.
Aha.
Hizo dawa ilikuwa kwa moja unaweza ukaipata kwa kama shilingi 5,000.
Aha.
Hiyo ni dozi moja, alafu na nyingine nayo 5,000, kuna zingine elfu kama sita. So roughly hizo dawa zote hizi zilikuwa zinakaribia kama 25,000 kufikia 30,000.
25,000 30.
Kwa sababu hizo dawa ilikuwa zinaenda kwa miezi miwili miwili, na alikuwa akimaliza hiyo dozi ya miezi miwili miwili arudie tena kama itakuwa bado shida iko.
Oho. Okay. Aha.
Na nakumbuka daktari alisema kwamba hiyo shida ya lupus si shida ya kwamba ati unatibiwa mwezi mmoja iishe, inaweza ikaenda mpaka kama miaka 5, kama miaka 5.
Aha. Kwa miaka 5.
So
Kwa hivyo ujisacrifice kwa pesa zote hizo 20,000, 25,000 kila.
dawa dozi ya miezi miwili ambayo inaweza ikakosti kama hiyo 20,000, 25,000, alafu sasa unaenda kwa miaka 5.
Aha. Aha. Ah! Jamani.
Sasa alipokuwa akitumia hizo dawa nayo pia ilikuwa zinampatia effects ambazo ni side effects ya hizo dawa, kwa sababu kuna dawa nyingine ile inaitwaje ile dawa?
Ah. Sana.
Prednisolone.
Ah?
Prednisolone.
Prednisolone.
Aha.
Sasa hiyo prednisolone ilikuwa ikimsababisha sana matatizo ya tumbo, anahisi tumbo iko joto, kila anatapika.
Aha.
Sasa ikafika mahali nikaona kwamba vile anatumia hizi dawa na ni kama zinamsababisha ugonjwa. Kwa bahati nzuri ndo akampata rafiki yake ambaye alikuja akapata CD ambao huko humo ndani kuna ushuhuda ya watu walikuja hapa wakapata matibabu na wakasaidika.
Aha. Ndio.
Ndo sasa hiyo wiki iliyopita ndo tukapata nafasi tukaja tukakutana na dokta ambaye ni wewe Abubakar, ukatueleza kwamba kabla hujamwanzisha matibabu inastahili akaanze kukula vitu fulani.
Aha. Aha. Aha.
Sasa ukatutuma mwanzo, ukatutuma twende tukanunue matunda yanaitwa fig fruits.
Lakini kabla hujafika hapo, Alipokuja kwangu kwa mara ya kwanza, dada alikuwa hali gani?
Alikuwa hali mbaya kwa sababu alikuwa na kisunzi kingi, halafu pia alikuwa hawezi akasimama kwa muda mrefu, alikuwa kichwa akonacho kinamuuma, halafu kuna sehemu moja ya upande wa kushoto alikuwa anahisi uchungu ambao ulikuanzia hapo kwenye figo kuja mpaka kwenye hizi mapafu.
Hali maradhi yapi na yapi alikuwa ki? Aha. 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 Ndio. Aha. Okay. Ndio.
Kwa upande wa kushoto alikuwa anahisi maumivu makali sana.
Ndio.
Sasa ulipotutuma tuende tukanunue
Hiyo hayo mengine ambayo nilikutuma ufanye nini, yote hayo ni sawa baada ya kuja kwangu, lakini katika alipokuja kwangu kwamba na matatizo hayo, nataka kumuuliza shemegio, nafikiri utamhitaji sister in law, sio? Nataka kumuuliza alipokuja kwangu kwa mara ya kwanza alikuwa nini na nini vile,
Sister-in-law.
Poa.
yani alikuwa akistruggle na shida gani?
Yeah, alikuwa na struggle na shida ya lupus.
Aha.
Tumbo ilikuwa inamuuma sana, alikuwa hawezi kula, hawezi simama, kila mara ugonjwa, anaumwa na kichwa, kila siku hospitalini.
Ndio. Mhm. Aha. Aha.
Na tangu tukuje hapa, amekaa kutapika kwa wingi, miguu haiwezi simama, anaumwa na viungo.
Aha. Na kutapika, miguu kusimama. Aha.
Akikula chakula, chakula inatapika anatapika kama imeharibika tayari maziwa, ambapo tumbo ilikuwa inaonyesha kuwa anasikia uchungu sana.
Ndio. Ndio.
Tuka scanning pia, kuna scanning zingine zilikuwa zinaonyesha kuwa tumbo yake ilikuwa ina shida, na tangu tukuje hapa tunaona maneno haiko vibaya sana.
Mhm. Aha. Haya, sasa hiyo ni one week iliyopita alikuwa na shida hizo.
Yeah, ndio.
Mgonjwa mwenyewe ndio huyo. Hebu dada tuambie ilikuwa ni hivyo?
Ni hivyo, mi nimekuwa nikisumbuliwa na lupus.
Aha. Ndio.
Sasa vile nilipewa nini na hiyo CD na rafiki yangu, nikaja hapa.
Naam.
Siku ya kwanza tu kukuona vile uliniambia kuwa wataka uboost ile immune system yangu, nimeona mabadiliko.
Ndio. Umeona mabadiliko?
Ah.
Okay. Hebu mheshimiwa, niambie sasa hivi mabadiliko gani sasa yamekuwa yameondoka katika shida zile ulizotaja?
Naam.
Sasa leo ni wiki kamili. Naam.
Leo ni wiki kamili bila zile dawa hatumii tena.
Bila kutumia hizo dawa ama bado anatumia hizo dawa? Ni nani amemstopisha?
Wewe ndio ulimwambia kwamba asitumie dawa zozote ila tu akatumie
Aha. Hiyo matunda nini nini yote sawa, yote tuache hiyo kwamba nimemtuma akafanye kazi fulani. Baada ya wiki amekuja kwangu. Sio? Sasa hiyo kazi niliyompa akafanye. Je, leo amekuja yuko hali gani?
Kwa kweli hakuna mabadiliko kwa sababu alikuwa haizi akakaa siku moja ama siku mbili kabla hajatumia hizo dawa, yale maumivu yanamrudia.
Aha. Ndio.
Lakini nashangaa ya kwamba atokea tuje hapo kumwambia aache hizo dawa, maana hata tushaenda tukazirusha hizo dawa.
Mhm. Umezitupa?
Tushazitupa, maana ulisema tuende tukazirushe kwa shimo.
Ndio.
Sasa hizo dawa tushazitupa, na hizo dawa hatumii, anatumia tu yale matunda ulikuwa tukiwaambia tukanunue, akitumia.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio nataka kujua matokeo yake sasa kiafya ni vipi?
Matokeo
Amekuja, tunataka kujua yuko vipi?
okay, kwa kweli ni wiki moja sasa ishaisha, na akiwa ameacha kutumia zile dawa, anatumia tu yale matunda na vyakula ambavyo ulituambia tuende tukanunue.
Mhm. Aha. Aha. Ndio, ndio.
Ako na afadhali kwa sababu yale maumivu alikuwa ako nayo nimepungua, ile kusikia homa homa imeshapungua, ile kusikia mwili kuchoka.
Aha. Okay. Aha.
You have a message from Faisal Adnan Messages. Please call me. Thank you.
Kuna afadhali kubwa sana ambayo mimi naiona kwa sababu hajaanza matibabu, lakini yale matunda na vyakula ambavyo ameanza kutumia baada ya one week, kuna improvement kubwa sana.
Ndio. Dada, hebu nichangilie, labda niambie dada alipokuja kwangu mara ya kwanza ushaniambia maradhi aliyokuwa nayo, na sasa wiki ishapita, kuna mabadiliko gani?
Yeah. Yeah, kuna mabadiliko mengi sana.
Aha.
Kuna mabadiliko ya kwanza, anaweza kula vizuri saa hizi.
Aha.
Sura naona ni sura ni nzuri sana, anaweza paka lipstick kwa leo. Ile siku ya kwanza tulipokuja alikuwa vibaya sana.
Ndio.
Na kazi naenda, mbona msemi basi?
Na kazi yake pia anaweza enda, anaweza fanya kazi yake na anaweza kupika.
Na alikuwa hawezi kwa muda wote huo, na gharama yote mapesa madawa alizokuwa napewa.
Alikuwa hawezi kabisa. Kwa muda wote huo. Ndiyo kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kusimama kwake
Anasimama vizuri,
tena nasimama kwa morali kabisa,
kwa morali kabisa, tena muda mrefu
Tena muda mrefu.
kwa muda mrefu. Alikuwa hawezi kusimama kwa muda mrefu.
sana. Alikuwa hawezi kusimama muda mrefu.
Naam, naam, naam. Sasa kilichobaki anacholalamika kwa sasa ni nini?
Analalamika kuwa tumbo, kwa upande wa tumbo wake anasikia uzito fulani na maumivu, na chini ya tumbo pia anasikia maumivu, na hapo katikati ya
Naam. Naam. Ndio.
roho hivi.
Ndio.
Hapo ndo na saa hii anasikia maumivu kidogo, lakini sio kama pale awali.
Ndio.
Dada, ni hivyo ama kuna cha kuongeza?